Wanangu wa faida wa TZ Trends, jukumu langu ni kuhakikisha zile zote zilizo trend anafikishia on time na mnaweza kufahamu what's going on katika pande za burudani, jamii na vitu vingine kama hizi hapo. Kutokana na habari ambazo zilikuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, familia Diamond Platnumz, mama Hamisa Mobetto na wengine wengi ambao walikuwa wakitrend katika mitandao ya kijamii. Sasa kuna habari ambazo zilikuwa zimetrend pia kuhusiana na Hamisa Mobetto juu ya mashabiki zake kuweza kumpigia debe, kumchangia pesa kwa ajili ya kununua gari kwa shilingi milioni 40. Swala hilo ambalo walikuwa wakilizungumzia sana mashabiki wa Hamisa Mobetto katika mtandao wa Instagram. Sasa leo Zari the Boss Lady ameweza kufikisha followers milioni 4, na baada ya kufikisha followers milioni 4 katika page yake ya Instagram ameweza kuposti ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram Zari the Boss Lady na kuandika caption inayosomeka kama ifuatavyo: wapendo wangu, sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana kwa kufikisha followers milioni 4. Ninyi ni ndugu kwangu, mmekuwa nami bega kwa bega kwenye shida na raha. Sasa mnichangie $1 kila mtu, tujenge kliniki ya wanawake sehemu yoyote da. Najua tukipata Baba Magufuli atatupa kiwanja. Alafu then akashtag just saying, penda sana nyinyi. Thank you so much for 4 million followers. Thank you all. Na hii hapa kuna baadhi ya watu wameweza kumuona Zari ana akili sana kutokana na kile ambacho ameweza kukiandika katika mtandao wake wa Instagram, ambapo aliweza kuposti picha akiwa ameshikilia ua, na hii picha inaonekana ilipigwa kipindi wana shoot video ya Iyena, na ngoma ambayo iliweza kutrend na kuleta stories hapa na pale, watu wakaweza kudisi kwamba huenda Zari na Mondi wanaweza kurudiana, na hivi sasa habari ambazo zina trend pia ni pamoja na Zari na Diamond kuweza kurudiana. So ni hizo hapo habari ambazo zimeweza kutrend katika mtandao wa kijamii. So keep watching Tanzania Trends for more information.